Ya parapanda, watu watalia, watu watatubu. Hiyo siku watu watavua makola, hiyo siku watu watashusha madrede kukichwa, hiyo siku watu watatosha mamete kukichwa. Parapanda ikilia, tusaidie wenzetu
Basi sisi tumemaliza. Kama kuna yeyote ana lolote, tumezungumzia mambo matatu makubwa. Tumesema kwamba moja, sababu inayosababisha vijana wengi tufa ni kwa sababu tukifika kwenye miji hii ya Ulaya tunamsahau Mungu, na hali maadamu umeamua kwenda kinyume na Mungu, wewe amini usiamini, umekubali matatizo yasogee kwenye maisha yako. Wengine wote hapo ukiwaona huwezi ukaamini kwamba wametoka Afrika, lakini wakati mwingine mila na desturi sio ya kuachwa, unatakiwa uishi sawa na yale ambayo Mungu alikusudia uishi. Kwa hiyo sababu ya kwanza ya vijana kabisa kufa sana ni kwa sababu ni watu ambao tunakwenda sana kinyume na Mungu. Nikakuuliza nikakwambia, wewe ujiulize hivi, nani unayemjua alifariki ambaye alikuwa ameokoka? Kwa vifo vyote hivi vya ajali na vingine, nani? Yaani mtajie tu jina lake hapa alafu nikwambie. Lakini sababu ya pili nilikwambia vijana wengi tunapofika hapa tunaingia kwenye maisha ya vileo, tunaingia kwenye maisha ya kutongoza wake za watu na kutongoza na mabinti wa Marekani weusi, ambayo wengi wetu yanatuhatarisha hayo. Wa Marekani mkichangia naye mwanamke, amini usiamini, wewe kinachokukabili ni kifo. Na madada zenu ambao mlitoka nao Afrika, mmeona kuzini na hao haijatosha, lazima mjiingize kwa wazungu, lazima mjiingize kwa Marekani weusi. Kwa vifo vingi tunavikokota wenyewe. Ile ni la pili. Na sababu ya tatu ambayo nilizungumza ni kwa sababu wengi wetu tulikuja na ahadi ya Afrika, tukasema kwamba sisi tukifika Marekani tutamtumikia Mungu. Wengine wakaja na madeni ya Afrika, kufika huku wakaanza kublock namba za watu. Nikasema sio kila mtu aliyeokoka na sio kila mtu aliye na moyo wa kusamehe. Kuna mtu ukimtendea ubaya anaamua kukutendea ubaya, na alimadamu una deni ya mtu, Mungu hawezi akakulinda. Kwa hiyo ndio maana vijana wengi unakuta nimetembea hapa, ajali imenikuta, nimetembea hapa, mauti imenikuta. Lakini sinako inayokokota mauti ya haraka kwenye maisha yetu ni maisha ya dhambi tunayoyaishi. Vijana tunaomba sana, tunaomba sana. Unapenda maisha yako na tunatamani tuendelee kukuona. Hivyo badilika kwanza, acha njia mbaya. Kuna mabinti wengine wako hapo hata kwenye misiba wanavaa visuruali vinashika matako, ambao visuruali hivyo wanatembea navyo mbele ya wazazi wao. Kwa hiyo nataka niongee kwamba wakati mwingine mila twende nazo. Wewe ukaja msibani wewe unavaa kisuruali kinashika matako, alafu unatembea kabisa unajiamini. Unapokuja kwa watu hakikisha unavaa nguo zenye kusitiri. Hapa tumeingia kwenye injili ya mwilini sasa. Unapokuja kwa watu vaa nguo, sio nguo inashika makalio. Naona mimi nimevaa hivi kwa sababu sitaki kuvaa nguo za watoto. Hapa niko sawa, hata kama nikiamua kucheza naweza nikacheza, lakini wewe mwingine ukijiangalia kinguo kimeshika makalio, kitembea makalio vinaenda pata pata, hiyo ni makalio vyako, lakini vaa nguo ya kusitiri unapokuja kwa watu, haswa msibani, vaa nguo ya kusitiri. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Unapokuja msibani vaa nguo ya nini? Ya kusitiri. Sio na nguo ambayo imekushika, yani unajiuliza huyu ametoka Afrika, ametoka wapi? Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Msibani ni mahali pa kuja kutafakari upya, kutafakari kwamba yule ambaye yuko pale kwenye jeneza angekuwa mimi, ingekuwaje maisha yangu? Lakini leo msibani ni mahali pa kuja kutembea na kuuza sura. Leo msibani unakuja na vaa vizuri kweli. Msibani unakuja unajipodoa msibani. Msibani unapaka mpaka sijui makeup nini basi msibani. Hamna, hicho kitu hakipo. Tunajua zamani misibani walikuja wanajitandia, walikuja na huzuni, mioyo yao ikielekea kwenye hayo. Ila leo msibani ni mahali pa kuja kutafuta wachumba. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Leo msibani ni mahali pa kutafuta wachumba, lakini msibani palikuwa ni mahali pa wewe kufikiria maisha yako yanakuwaje. Na nimeshaona hapo vijana tu wanapaka mapombe kwenye gari zao. Sasa unapokuwa narudi ukipata ajali unasemaje?
Ndugu zangu wapendwa, lazima vijana tujiulize sana. Hili nilikusudia, nikasema kwa nini vijana yanatukuta wengi ni vijana? Kwa nini mengi yanatukuta ni vijana? Kuna shida gani?
Huruma.
Kuna shida gani vijana? Vijana tuna dhambi nyingi, ndio maana vijana tuna makosa mengi, ndio maana.
Yeah.
Wewe leta jirani yako anayefanana, unamwonaje jirani yako anavyofanana? Kwa hiyo jambo kubwa ni kwamba tuambizane kwanza, tugeuke, tuache kwanza njia mbaya. Mimi nishawaambia hivi, Biblia inayosoma mimi, Mungu alipotaka kuleta mageuzi alitaka watu watubu kwanza.
Amen, amen.
Hatuwezi tukawa vizuri, tunategemea tutapona Marekani huku, tutaacha kufa kwa ajali, tutaacha. Zaburi ya 91 anasema aketie mahali pasiri pake Mwenyezi, huyo ndio Mungu atakayemlinda. Sasa wewe unaketi mahali pasiri pa ulevi, pa uzinzi, sasa Mungu gani atakulinda? Mungu anatulinda tukiwa tuna haki fulani, lakini leo vijana wengi wanakuta na wadogo zetu wengine. Mimi mnayeniona hapa, mjebe angalieni hata kutembea. Nilikuwa tu ni jamaa fulani wa wako sana. Kuna watu fulani wananijua hapa, nilikuwa naenda kwenye steti zao kwenda kutongoza mabinti. Kuna watu hapa nimeshaona wananifahamu vizuri. Nilikwenda huko kwenda kutongoza mabinti, lakini leo nataka nikwambie maisha ya dhambi niliyoyaishi yalinisababishia hatari. Mamangu pale ananifahamu vizuri. Mamangu pale ananifahamu vizuri, maisha niliyokuwa naishi yote yaliyonikuta anayafahamu vizuri, kwa anaweza kashuhudia. Sijui anaweza kaongea lolote, mpe microphone yule mama pale. Ama mama ongea lolote, shuhudia lolote kwa ajili yangu, mpe microphone yule mama pale. Nisikie ushuhuda huyu mama ananifahamu sana huyu. Wewe hapa ananifahamu sana, ongea lolote tu ili muweze kusikia. Amen.
Kweli huyo kijana mimi namjua sana.
Ndio.
Ndio alikuwa kabisa. Kwanza mimi nashangaa kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu namuona ameshaanza kuongea mambo ya Mungu.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ndio. Amen, amen. Mama anasema kwamba huyu kijana anamfahamu sana. Na kama anamfahamu sana, leo anashangaa, anaanza kuongea mambo ya Mungu. Na sio yeye tu, hata mabinti wengine hapa nikiwakazia macho wanajua nishawahi zini naye. Lakini nataka niongee mahali hapa. Nataka niongee kwamba tujitahidi kubadilika, kunawezekana. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kubadilika inawezekana. Na kama kubadilika inawezekana, mimi kwangu iliwezekana. Kwa nini kwako isiwezekane? Kwangu mimi iliwezekana. Mimi unaniona hapa. Mimi unaniona hapa iliwezekana. Kwangu mimi iliwezekana, kwangu iliwezekana. Kwa nini kwako isiwezekane? Kwa nini kwako isiwezekane? Mimi unaniona hapa, nilikuwa ninazungumza mpaka nywele utafikiri kadebe. Mimi unaniona hapa. Lakini kwa nini nimebadilika? Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaongea wokovu, wokovu ambao ulitusaidia sana. Wokovu ambao ulitubadilisha hata katika namna. Unajua wokovu ukiingia ndani ya moyo, ukiingia ndani ya moyo, wokovu sio Bwana asifiwe. Wokovu ni kitu ambacho kikiingia ndani ya moyo kinaanza kusumbua mwili wako nao pia kubadilika. Yesu asifiwe.
Amen.
Kinaanza kusumbua mwili kubadilika. Mimi nilikuwa na zile utafikiri mbwa mimi. Nilikuwa na zini sana wapendwa. Lakini kama mpaka leo tumebadilika, tunaanza kusema Mungu ni mwema. Na wewe ningekufa, mimi nawaambia nisingefikisha mwaka 2020 bila kufa. Nilipata ajali 4 mfululizo kutoka 2018 mpaka 2019. Nilipoamua kuokoka mpaka leo, ajali zote zinazonikuta hazina nguvu ya kuniondoa. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka niongee kwamba vijana wengi kwa nini tunakufa? Hiyo ndio pointi yangu kubwa mimi. Vijana wengi kwa nini tunakufa? Shetani hatuonei. Tuko na wazee huku, wazee wanapokufa wanakufa kwa sababu ya umri umeenda, ila vijana ajali, risasi, nini. Kwa nini haya yote yanatukuta? Tuna machokozi mengi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kubadilika inawezekana. Naongea kwa habari ya uwezekano wa kubadilika kabisa, kubadilisha moyo wako, kubadilisha maneno yako, kubadilisha muonekano wako. Kwa hiyo kama kuna yeyote ambaye yuko mahali hapa, ungetamani Mungu akutendee jambo lolote kwenye maisha yako, ungetamani Mungu akubadilishe, tunakuja tukuombe sana, tukwambie kubadilika inawezekana.
Badilika. Amen.
Kaa hapo mahali ulipo, jishike kwenye moyo wako, wakati tunakaribia kuomba. Mimi kwangu inawezekana nikabadilika, na wewe kwako inawezekana. Nilikuwa navaa suruali mpaka nguo sana wazi, lakini leo hii mimi ni huyu hapa unayeniona. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu anatupenda na Mungu ni wa wote, lakini ukitaka kuepusha madhara kwenye maisha yako inabidi uache kwanza njia mbaya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Basi yeyote ambaye utataka tuombe pamoja, kama mahali ulipo, ili Kuomba, na kama una lolote lile ambalo utatamani kuongea na sisi, utatufuata, tupo mahali hapa, tutaweza kuzungumza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Basi sawa, karibu tuombe wakati tunakwenda kuhitimisha. Baba, ni katika jina la Yesu, na mgonjwa yote uliye popote, jishike tu mahali unapougua wakati tunakwenda kukuombea. Shika tu mahali unapougua kwa imani, twende tukuombea. Na kama kuna dhambi yoyote inayokusumbua wewe, jishike tu hapo kwa imani, na Mungu atakayetuamini anaweza kukutendea. Baba, ni katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, tunasema asante kwa neema yako. Bwana, tunasema asante kwa wakati tena mzuri ambao Bwana umekupendeza sisi kuwepo mahali hapa. Bwana, tunawakabidhi watu wako hao kwenye vitanda na mikono yako. E Bwana, wote ambao walikusikiliza, Jehova Mungu aliye hai, tunaomba Bwana uwezo wako, tunaomba Bwana nguvu zako, uwezekano wako Bwana kubadilisha watu wako. E Bwana, uweze kuonekana, e Bwana, uweze kutokea kwa jina lako takatifu. Kwa jina lako takatifu Bwana. E Bwana Mungu aliye hai, Bwana ukajirike, Bwana ukajirike, saidia watu wako Bwana, saidia watu wako Bwana, maisha ya dhambi Bwana tunayoishi. E Bwana tusaidie, e Bwana tusaidie, e Bwana tusaidie, e Bwana tusaidie. Neema yako Bwana, neema yako Bwana, uwezo wako Bwana, tunasihi Jehova, tunasihi Jehova, tunasihi Jehova, nguvu zako Bwana. E Bwana ukajirike na kuonekana Bwana na kutawala kwa jina lako, kwa jina lako, kwa jina lako. Tawala Baba, tawala Baba, safisha watu wako, safisha watu wako, safisha watu wako kwa jina lako Baba, kwa jina lako Baba, Yesu Kristo aliye hai. Bwana uliyebadilisha, Bwana uliyebadilisha kwa uwezo wako mkubwa, kwa uwezo wako mkubwa, badilisha watu wako hawa, badilisha watu wako hawa, badilisha watu wako hawa. E Bwana inawezekana, e Bwana inawezekana, e Bwana inawezekana, kama ulivyoweza kwangu, kama ulivyoweza kwangu. E Bwana uliye hai, tunajua Bwana unaweza, tunajua Bwana unaweza, tunajua Bwana unaweza, kwa jina lako Bwana, kwa jina lako Bwana, kwa kazi yako kubwa msalabani, kwa ajili ya dhambi, asante Bwana kwa pendo lako, asante Bwana kwa neema yako. Yesu, shukrani Bwana kwa pendo lako na baraka hii na neema hii, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana kwa jina lako. Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Basi sisi tuwatakia rehema nyingi mtakapokuwa mnarudi, lakini kama una lolote na unasikia aibu ya kuja kutuona hapa, basi tutakuwepo na utamuona mtumishi hapa ama utaniona mimi na tutaongea. Na kwa vijana ambao pia mnaishi maisha ya kuangalia video za ngono, vijana wa kiume na wa kike, nataka niwaambie kwamba bado inawezekana. Ubarikiwe Baba. Nataka nikwambie kwamba uwezekano wote uliopo, Mungu ni mwema sana, na kama Mungu alivyotubadilisha sisi, na wewe pia inawezekana sana. Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukaja, tutaongea na tutakupa mbinu. Najua vijana wengi mko hapa mnaniangalia, ila fashion usiku ni kuangalia video za ngono. Kwa hiyo hilo nataka nikwambie kwamba ni pepo inaloliendesha hilo swala. Nataka nikwambie inawezekana kuacha na inawezekana kubadilika. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Basi Mungu wa mbinguni awabariki. Piga kelele, sema amen.